Mulungu avoywaye ni Mulungu avoywaye ni Mulungu ta.
Unapofika katika kaunti nambari 3, kaunti ya Kilifi, unakaribishwa na mandhari mkinzano. Kwa upande mmoja ni sehemu maridadi zilizotengwa kama vivutio vya watalii wanaotarajiwa kuiletea kaunti na taifa kwa jumla mapato. Na upande mwingine ni taswira ya ufukara. Kwa mujibu wa takwimu, eneo bunge lenye uchochole zaidi linapatikana katika kaunti ya Kilifi. Unapoitembelea kaunti hii, hasa eneo bunge la Ganze, hutakosa kuona mabango yenye maandishi haya: uzee si uchawi. Hakika ni mojawapo ya jitihada za wakazi kuwatetea wazee ambao aghlabu wamekuwa wakiuawa kisa ni kuwa na mvi, na kulingana nao mwenye mvi ni mchawi. Tulifika katika kijiji cha Bamba, kaunti ya Kilifi wakati wa machweo. Familia ya Kenga Mitsanze Iha ilikuwa katika harakati za kuandaa chajio. Kenga alisalia kwa tazama tu kana kwamba angependa kusaidia, lakini makovu na majeraha mikononi mwake hayangemruhusu. Haya ndiyo maisha yake sasa, msongo wa mawazo. Lisilobudi hutendwa na hivyo anapambana na hali yake. Kenga alikuwa mchangamfu na mwingi wa matumaini kabla ya kisa kilichomkumba mwaka jana. Alishambuliwa usiku nyumbani kwake kijijini Palakumi. Yeye pamoja na familia yake walinusurika kuuawa.
Inaingia saa 5 kasoro hivi, wale watoto vile wanasoma. Sasa nikaona taa tu inameta tata, panga ndio ukaja tayari. Mimi nimekula panga karibu 4.
Anakumbuka namna ujasiri wa mkewe ulivyowaokoa.
Alitoka mbio akaja mshika yule jambazi, hazungumuzi na jambazi hazungumuzi, wakaanza kung'ang'anana sasa. Alipoona atashindwa na yule bibi, akamgeukia yule bibi akamkata kwa uso. Nina jamaa zangu ambao tulikuwa na mzozo wa mashamba hapo hapo nyumbani, kaanza kumburuka mambo ya kuna wachawi wanarogana.
So kuna mganga ambaye anahusika, mwakilishi mkuu. Waganga.
Yaliyomkumba Kenga ni mojawapo tu ya visa vingi vya wazee kuvamiwa na vijana katika eneo la Ganze. Kwanza huanza uvumi kuwa mzee fulani ni mchawi, kisha hushambuliwa na kuuawa kinyama. Hiki ni kijiji cha Bonea ambacho pia kimekuwa na visa vya mauaji. Katika kijiji hiki kuna boma la Shida Kazungu.
Kuna wanawake wengine waliona dalili mahali hapo njiani kwamba ni kama kuna damu imemwagika nyingi. Ilipokucha kesho yake asubuhi ndio tukaamua kuingia kwa msitu huko mbele, ndio tukampata ametupwa huko.
Babake Shida Kazungu alikuwa mahiri na mashuhuri kijijini katika upigaji ngoma za kiasili. Waliomuua walidai alisababisha kifo cha mtoto.
Huyo marehemu alikufa akiwa yuko na jicho moja. Kuna msichana aliyeaga ambaye aliumwa na nyoka. Sasa katika hayo matanga ya msichana ndio kulisababishika hayo mambo ya kutobolewa jicho, kwa sababu alipigwa na usiku akiwa amelala. Ni kama yeye ndiye alituma nyoka. Kama kuna matanga, ukifika hapo tu watu wanacheza zile nyimbo za Kimijikenda, naimba tu fulani mchawi tu. Huyo mzee ni kama nyimbo zilikuwa imeharibiwa. Jina lake ilikuwa imeharibiwa kabisa.
Na haikuwa mara ya kwanza kwa familia hii kupoteza mpendwa wao. Mwaka 2011, Shida Kazungu alimpoteza babake mdogo aliyeuawa kwa kudaiwa kuwa mchawi.
Na mimi niliambiwa ni mchawi tu. Mbwa huyo ataachiwa uchawi na babake. Hata saa hii tena kuna watu yani wananifikiria kwamba huyu basi ndiye ambaye atachukua hayo majukumu, na Maisha yangu saa hii iko hatarini, hatarini.
Tulipotoka Bonea, tulienda kijiji cha Kachororoni kilichoko takriban kilomita 2 kutoka hapa. Tulimkuta Ngumbao Chanzera katika boma lake na alitueleza jinsi alinusurika kuuawa.
Kulikuwa kuna kijana wangu mimi yuko Kilifi na mamake. Kaambiwa huyo kijana ni mgonjwa, anaumwa na mguu, lakini wameenda kwa ramuli wakanipata mimi ndio namroga huyo kijana. Sasa nikawa natafutwa mimi.
Ngumbao hana amani ikizingatiwa kuwa mauaji yake yalikuwa yamepangwa na mwanawe wa kiume wa miaka 23. Mamake Ngumbao aliuawa.
Nimeshtuka, hiyo ni lazima nishtuke, sababu mtoto amemzaa alafu yeye anataka kuua.
Kila kijiji hapa hakikosi simulizi kuhusu mzee au wazee waliouawa. Hiki ni kijiji cha Kikwanguloni ambapo wenyeji wetu Kalama Jefwa anatueleza kuhusu siku ambayo mamake aliondoka nyumbani na hakurejea tena.
Kufikia saa 1:30 walimkuta mama akiwa amekufa, amenyongwa. Hakukuwa na kifaa chochote kilichotumika isipokuwa kulikuwa na alama kwenye shingo na kwenye mapua, halafu na sehemu za kwenye magoti hivi, alama ya kwamba kuna strangulation imekuwa. Alafu huku ni kama alikuwa amepujuka pujuka kwamba ameburutwa kwa mawe.
Kalama anasema mamake aliyeuawa alikuwa na miaka 70. Amewahi kutishiwa maisha awali, lakini chifu eneo hilo akasuluhisha suala hilo. Baadaye kukaibuka madai kuwa yeye ni mchawi. Kufuatia ongezeko la wazee kuwindwa na familia zao na kuuawa,
Taireni Mulungu avoywaye ni Mulungu.
baadhi ya viongozi walitenga eneo la kuwahifadhi wazee walioko hatarini.
Amani, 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 amani.
Wazee wanahifadhiwa katika eneo la Mlima wa Ndege katika Kaya Godoma.
Ukitoka huko hutarejea tena.
Hifadhi hii ilianzishwa rasmi mwaka 2008. Eneo hili limekuwa makazi ya zaidi ya wazee 100. Kufikia sasa 10 wanaishi hapa. Mmoja kati ya 10 hao ni mwanamke. Unapoingia Kaya Godoma kuna masharti, unapaswa kuvua viatu. Wazee wanaofikishwa hapa lazima wafanyiwe tambiko la kuondoa jina la uchawi walilobandikwa.
Tunamfanyia ule uganga ili watu wathibitishe kwamba huyu si mchawi.
Hata hivyo, kuishi katika Kaya Godoma hakumaanishi ndio mwisho wa masaibu yao. Hapa bila wahisani ni njaa tupu.
Wakati mwingine inakuwa ni shida, na mpaka sisi tung'ang'ane tupate misaada kutoka kwa wafadhili, kwa viongozi. Sisi wenyewe pia kama hakuna, itabidi sasa tugusane gusane ili wapate chochote cha kutumia.
Huyu ni Kahindi Ngoka, anasimulia alivyolazimika kuiacha familia yake na kuishi maisha ya upweke kwa miaka 9.
Sikia uchungu sana sababu shamba yangu niliwacha na sina makosa yoyote. Ananiambia baba yenu ni mchawi, lakini mimi mwenyewe nataka nirudi kwangu nyumbani, shambani kwangu. Ule ambaye amemuuzia shauri yao na huyo mtu, sababu shamba yangu haiuzwi. Nitaka rangaranga huku na sina mtu wa kunisaidia maji, kuni na kupika, nifanyeje?
Mwenye kovu sidhani kapoa. Kovu la mzee Nyiro Samuel humkumbusha namna alivyonusurika kifo baada ya kushambuliwa na jamaa na familia yake kijijini Tezo, eneo la Ngerenya, Kilifi.
Nimelala nyumbani mwangu, nikiamuka ninakatwa mapanga mwendo wa saa 4 usiku. Nikakatwa mpaka nikakufa. Nikachukuliwa kama naenda kuwekwa mochari.
Nikienda kupatikana na yule mtu wa mochari, ndio akasema bado yuko hai, bado mishipa inapiga. Ni familia yangu ndio imefanya kitu hicho. Ukienda polisi anakwambia, wewe polisi anakuuliza hivyo, uchawi ni nini? Wewe utamwambia nini? Niko na uchungu mwingi, sasa nitafanya nini? Maana ukirandaranda huko unauawa tayari. Utasema kuna serikali, serikali inalala Kilifi, Tezo Ngerenya hakuna serikali. Hata kurudi nyumbani sitamani. Tatamani vipi? Naishi na amani. Miaka 5 bado sijaona kitu kibaya, ni njaa tu peke yake.
Kabla ya kuanza kuishi katika kaya hii, Nyiro alikuwa seremala hodari. Iwapo una shaka kuhusu uhodari wake katika sanaa hiyo, basi tazama viti hivi wanavyotumia wazee hapa kaya.
Wazee tulikuwa tunawaheshimu vizuri sana, sababu mzee wako si ni Mungu wako, lakini watoto wa siku hizi hawana hivyo, ni tamaa. Hizi pikipiki mwanzo ndio zimekuja na kitu hicho, sababu akiona mwenzake ameuza pahali, amenunua pikipiki, yeye na yeye anataka auze anunue, hajui pikipiki inakufa, huu mchanga haufi.
Simulizi ya Charo Mwakamusha, mzao wa kijiji cha Talakumi, sio tofauti. Yeye anadai aligundua mapema kuhusu njama ya mwanawe kumuua, kisa ni kifo cha mjukuu wake.
Sasa huyu mtoto akapatwa na homa huko huko, akazidiwa na ile homa, hata hakumaliza hata ngao wiki mbili, mtoto akaaga dunia. Ikawa hakuna namna ingine isipokuwa na mimi niuawe. Kwanza sijui uchawi ni kitu gani.
Wazee hapa wanajishughulisha na kilimo na ufugaji.
Wazee wataisha sababu ikiwa vijana watachukua mtindo huu kutabaki, maana sababu kila pahali kwa wazee. Haswa zaidi kabisa ni hii kitu nywele nyeupe hii, wewe ni mchawi kabisa.
Utapata mzee akikosa vile vyakula ambavyo ni vya venye viko na nini ya kumsaidia, utampata maybe kichwa yake nywele zinakuwa haraka zinakuwa white.
Sirima mwanangu we, peleleza ngoma ya uganga, mwenye warira na ribaga diwa we.
Kufuatia tuhuma za uchawi na kukita mizizi kwa itikadi za kishirikina katika jamii hii, serikali ya kaunti ya Kilifi imeamua kutoa vibali kwa waganga wanaokubalika ili kuhakikisha wale walaghai hawapati fursa kugonganisha wakazi.
Utamwona mtu ameweka kibao, nasema mimi natibu ugonjwa fulani, ugonjwa fulani, wale ni watapeli.
Mganga Mohamed amehudumu Ganze kwa miongo miwili.
Huyu anaitwa mamake watoto. Mtu kusaidia. Kama ni mtu amerogwa machawi, amerogwa tego, amewekwa majine, hawa na wanatumika.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na machifu wamekuwa wakihamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa wazee katika jamii kama njia mojawapo ya kukabiliana na ongezeko la visa vya mauaji ya wazee kwa tuhuma kuwa ni wachawi. Inadaiwa baadhi hutumia hicho kama kisingizio ili kunyakua ardhi iliyomilikiwa na wazee hao.
Na pia tukisikia ya kwamba kuna uvumi wowote kwamba mtu fulani anawindwa, tunajaribu kufuatilia, na tukipata kuna ukweli hapo ndani, tunaita wale family members, tunaongea na wao, halafu dakika za mwisho tunawapa warning. Kuna around 13 names za wazee ambao wamekuwa alleged kwamba ni wachawi. This is my record.
Ijapokuwa idadi ya wazee wanaouawa imepungua kutokana na vijana kuhamasishwa, bado suala hilo linahitaji tiba ya dharura. Mwaka 2014 wazee 108 waliuawa. Mwaka 2015 wazee 104 waliuawa. Mwaka 2017 wazee 99 waliuawa. Nao mwaka wa 2018 wazee 79 waliuawa. Kufikia mwaka jana idadi ilikuwa chini ya 50.
Ni kama umepata desperation, tukielimisha, wakiajiriwa, at least vijana watabadilika kidogo.
Wazee hata hivyo wanalalamika kuwa uzembe wa maafisa wa polisi na maafisa wengine wa upelelezi umechangia pakubwa kuendelea kwa ukatili dhidi ya wazee.
Si kwamba watu wajulikani, hata serikali inajua ni wakina nani.
Lakini tunaamini kabisa katika ofisi ya CID kuna ripoti ambazo ziko na ukweli, lakini kuna kitu kinafanyika hapo.
Wakianza kuhojiwa ni nani ameua, kuna syndrome hapa kwetu sisi tunaita simanya. Simanya, simanya inamaanisha sijui.
Wazee wa eneo hili wanasema kuwa iwapo serikali haitachukua hatua ya haraka kusitisha visa vya wazee kuvamiwa na kuuawa, basi eneo hili la Kilifi litasalia bila mzee hata mmoja siku za usoni. Halima Gongo, NTV, Kaya Godoma, kaunti ya Kilifi.